Si mwingine ni Luqmanul Hakim, pale ambapo alikuwa anamuhusia mwanawe, na sisi tupate kiigizo hapo. Luqmanul Hakim wakati anamuhusia mwanawe alimuhusia usia mmoja ambao ni mkubwa sana. Kuna nyusia nyingi pale, lakini sisi tutasema huu mmoja tu. Anamwambia ya bunayya, au idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu, wakati Luqman alipomwambia mwanawe huku anamnasihi, anampa mawaidha. Hapa tunapata kwamba wazazi tunatakiwa tuwe tunaongea na watoto wetu, tunaongea na watoto wetu tena kwa kuwapa mawaidha. Zungumza na wanao, sio baba unatoka nyumbani majogoo unarudi lala salama kila siku. Hujui watoto wako wako namna gani, wameswali hawajaswali, wameenda madrasa au hawajaenda. Majukumu yote umemwachia mama yao, na pengine hata mama yao huna habari. Mzazi umejisahau. Sasa Luqmanul Hakim anamwambia mwanawe, ya bunayya la tushrik billah. Hebu sisi sote tujiangalie hapa, kila mmoja katika nafsi yake. Hivi kuna siku moja ulishawahi kukaa na mwanao, wale ambao wanaosikia maneno ukimwambia anasikia, ukamwambia ewe mwanangu usimshirikishe Allah? Ulishawahi kufanya hivyo? Luqmanul Hakim anamwambia mwanawe, ya bunayya la tushrik billah, ewe mwanangu usimshirikishe Allah. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma iliyokubwa sana. Anamnasihi jambo hili ambalo ni jambo adhimu. Hata ilipoteremka aya ile isemayo alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, wale walioamini na ikawa hawakuchanganya nafsi zao na dhulma, hao ndio watakuwa katika amani huko akhera, na ndio ambao ni muhtaduna hapa duniani, watakuwa kwenye uongofu. Masahaba walipata tatizo, mushkeli katika hili, wakenda wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ayyuna la yadhlimu nafsahu, ni nani miongoni mwetu ambaye hadhulumu nafsi yake? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, laisa dhaka au laisa kama taqulun, alam tasma'u qawla al-'abd as-salih, sio kama mnavyosema, sio dhulma hiyo mnayokusudia nyinyi, kwani hamjasikia kauli ya mja mwema wakati akimuhusia mwanawe akimwambia, ya bunayya la tushriki billah inna shirka la dhulmun adhim, innahu shirk, ni shirki hiyo, kuonesha kwamba dhambi hii ya shirki ni kitu kibaya sana katika jamii, na ni kitu ambacho yatakikana wewe mzazi uanze nacho kwa wanao, wawe wanajua ubaya wa shirki, kwamba shirki ni nini na ubaya wake ni nini, na mafikio na mwisho wa mtu anayefanya shirki ni nini. Kitu kibaya sana. Tazama hata kule Muadh ibn Jabal wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amempakiza nyuma ya punda, katika haki za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha Muadh ni kwamba alimfundisha ya kwamba Allah jalla wa ala ameahidi ya kwamba hatomwadhibu mtu ambaye atakufa bila ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mwanzo kule alimwambia kwamba haitakikani kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Alipomwambia kwamba atadri ya Muadh, atadri ma haqqullahi ala alibadi wa ma haqqul ibadi ala Allah. Hivi Muadh, unajua ni ipi haki ya Allah juu ya waja na ni ipi haki ya waja juu ya Allah? Muadh akasema Allah wa rasuluhu a'lam. Mtume akamfundisha akamwambia haqqullahi ala alibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Kwa hivyo kumwabudu Allah jalla wa ala na kutomshirikisha na kitu chochote ni haki ya Allah jalla wa ala. Kwa hivyo uwafundishe wanao haki hii ambayo ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya haki yako wewe. Mwanao akiamka haja kuamkia, na wengine tunasahau kuwazoesha watoto wetu watuambie assalamu alaikum, ha? Lakini kama hajakwambia shikamo, basi utakasirika na unaweza ukamchapa. Haki yako hajatekeleza na unamuhimiza au unamfundisha, lakini haki ya Allah hujafanyaje? Hujamfundisha. Kwa hivyo usia wangu kwa leo hii kwa bwana harusi wetu kama atakuwepo hapa ni kwamba anaoa. Miongoni mwa malengo ya kuoa ni kupata watoto. Akipata watoto ajue analo jukumu la kuwafundisha haki hii, na sisi tuliohudhuria hapa kadhalika tukumbuke hilo. Kwanza tuwe ni wenye kuongea na watoto wetu. Baba, usiwe kama paka anapoingia nyumba yenye panya. Yaani paka akiingia kwenye nyumba yenye panya, panya wote hukimbia na kuingia uvunguni. Sasa kuna wababa wengine akija nyumbani ile anagonga tu mlango, watoto wote wamekimbia, wamejifungia, kwa sababu akishaingia ndani hapo moto hapakaliki. Hapana baba, usiwe namna hiyo. Baba, kuwa na muda wa kuzungumza na wanao, wafanye wanao kuwa ni marafiki zako, zungumza nao, na ndio watakutii na ndio utakuwa umetekeleza haki ya Allah jalla waala endapo utawapa hizi nyusia ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezinakili ndani ya Qur'ani. Nadhani hapa nimeshamaliza dakika zangu. Allah ajalie tuwe ni wenye kusikia maneno na kufanyia kazi yale yaliyo mazuri. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.